Tumsifu Yesu Kristo, watu wa Mungu ali hai. Karibuni sana kwa ajili ya kuendelea na kipindi chetu kizuri hiki cha kusoma Biblia kwa njia ya sauti. Tumekutana tena siku ya leo kwa uweza wa nguvu za Mungu. Karibuni sana wapendwa, mtakuwa nami Mwalimu Petro. Hivyo ninakuomba uweze kuchukua Biblia yako ikae karibu pamoja na daftari yako, ili tutakapoanza usomaji huu wa neno la Mungu na wewe uwe unasoma kwa kufuatilizia kwenye Biblia yako, na ile mistari itakayokuwa inakugusa unapata ufahamu nayo sana, utakuwa unaiandika kwenye daftari yako, na mara baada ya kumaliza usomaji huu utakuwa unapata nafasi ya kuitafakari zaidi kwa kina na kuomba neema ya kuishi. Kumbuka, kama unavyokula kila siku kwa uzima wa mwili wako, ndivyo ambavyo unapaswa kusoma neno la Mungu kila siku kwa uhai wa roho yako. Ndiyo maana ni muhimu sana kwako kushiriki hichi kipindi katika hali ya uaminifu na hali ya utulivu wa kutosha, ili nguvu za Mungu zikusaidie kuhuika na kuwa na uzima kupitia neno lake. Naomba tufungue kwa sala ili tuanze rasmi usomaji wa neno la Mungu. Kwa jina lako Mungu Baba, Mwana na Roho Mtakatifu, amina. Mungu tunakushukuru, tunasema asante, ni siku nyingine tena unatukutanisha watoto wako kwa ajili ya kuendelea kulisoma neno lako la uzima. Tunaomba Roho wa Mungu uwe pamoja nasi, utusimamie ili tunaposoma neno hili tuwe na uelewa na ufahamu katika jina la Yesu, ili Bwana katika usomaji huu kila mmoja aliyoko hapa apate kuimarika, apate kujengwa, apate kufundishwa na we Mungu, Roho wa Mungu, na upate kutuimarisha sote katika jina lako Yesu Kristo, na watu wote tuseme amen. Watu wa Mungu, leo tunaendelea kusoma kitabu chetu cha Mwanzo, ambapo kitabu cha Mwanzo ni moja ya vitabu vitano vilivyoandikwa na Musa na ndiyo kitabu cha kwanza katika Biblia Takatifu. Na siku ya leo tutasoma ile sura ya 27 na sura ya 28, ambapo katika sura ya 27 ya kitabu cha Mwanzo tutaenda kuangalia jinsi Yakobo alivyochukua mbaraka wa Esau. Lakini pia tutaenda kuangalia jinsi Yakobo alivyoondoka kwao kwenda kuanza kutafuta maisha yake mara baada ya kuchukua mbaraka wa Esau. Lakini pia katika sura ya 28 tutaenda kuangalia namna Yakobo alivyoenda kukaa kwa Labani, na tutaenda pia kuangalia kisamkasa cha ndoto ambayo Mungu alimuotesha Yakobo. Hivyo watu wa Mungu, karibuni sana tuungane na Word Project tuanze usomaji wa Biblia kwa njia ya sauti.
Mlango wa 27. Ikawa Isaka alipokuwa mzee na macho yake yamepofuka asione, akamwita Esau mwanawe mkubwa, akamwambia, "Mwanangu." Naye akamwitikia, "Mimi hapa." Akasema, "Tazama, sasa mimi nimekuwa mzee, wala sijui siku ya kufa kwangu. Basi nakuomba, chukua mata yako, podo lako na upinde wako, ukaende nyikani uniwindie mawindo, ukanifanyie chakula kitamu namna ile niipendayo, ukaniletee ili nile, na roho yangu ikubariki kabla sijafa." Na Rebeka akasikia Isaka aliposema na Esau mwanawe. Basi Esau akaenda nyikani awinde mawindo ayalete. Rebeka akamwambia Yakobo mwanawe akisema, "Angalia, nimemsikia baba yako akisema na Esau ndugu yako akinena, niletee mawindo ukanifanyie chakula kitamu ili nile na kukubariki mbele za Bwana kabla ya kufa kwangu. Basi mwanangu, sikiliza sauti yangu kama nitakavyokuagiza. Enenda sasa kundini, ukanitwalie wanambuzi wawili waliowema, nami nitawafanya chakula kitamu kwa baba yako namna ile aipendayo. Kisha utampelekea baba yako apate kula, ili akubariki kabla ya kufa kwake." Yakobo akamwambia Rebeka mamaye, "Esau ndugu yangu ni mtu mwenye malaika, na mimi ni mtu laini. Labda baba yangu atanipapasa, nami nitakuwa machoni pake kama mdanganyifu, nami nitaleta juu yangu laana, wala si mbaraka. Mamaye akamwambia, "Laana yako na iwe juu yangu, mwanangu, usikie sauti yangu tu, enenda ukaniletee wanambuzi." Akaenda akawatwaa, akamletea mamaye. Mamaye akafanya chakula kitamu namna ile aliyopenda babaye. Kisha Rebeka akatwaa mavazi mazuri ya Esau mwanawe mkubwa aliyokuwa nayo nyumbani, akamvika Yakobo mwanawe mdogo, na ngozi za wanambuzi akamvika mikononi na katika ulaini wa shingo yake.
Naye akampa Yakobo mwanawe mikononi mwake hicho chakula kitamu na mkate alioufanya. Akaja kwa baba yake akasema, "Babangu." Akasema, "Mimi hapa. Unani wewe, mwanangu?" Yakobo akamwambia babaye, "Mimi ni Esau, mzaliwa wako wa kwanza. Nimefanya kama ulivyoniambia. Ondoka tafadhali, ukae kitako, ule mawindo yangu, ili roho yako inibariki. Isaka akamuuliza mwanawe, "Imekuwaje umepata upesi namna hii mwanangu?" Akasema, "Kwa sababu Bwana Mungu wako amenifanikisha." Isaka akamwambia Yakobo, "Karibu tafadhali, ili nikupapase mwanangu, nione kwamba wewe ndiwe mwanangu Esau ama siyo." Basi Yakobo akamkaribia Isaka babaye, naye akampapasa, akasema, "Sauti ni sauti ya Yakobo, lakini mikono ni mikono ya Esau." Wala hakumtambua, kwa maana mikono yake ilikuwa kama mikono ya Esau ndugu yake, yenye malaika. Basi akambariki, akamuuliza, "Wewe ndiwe kweli mwanangu Esau?" Akasema, "Ndimi." Akasema, "Niletee karibu nami nipate kula mawindo ya mwanangu, ili roho yangu ikubariki." Akamsogezea karibu, naye akala. Kisha akamletea mvinyo, akanywa. Isaka baba yake akamwambia, "Njoo karibu sasa, ukanibusu mwanangu." Akakaribia akambusu, naye akasikia harufu ya mavazi yake, akambariki akasema, "Tazama, harufu ya mwanangu ni kama harufu ya shamba alilolibariki Bwana. Mungu na akupe ya umande wa mbingu na ya manono ya nchi, na wingi wa nafaka na mvinyo. Mataifa na wakutumikie, na makabila wakusujudie. Uwe bwana wa ndugu zako, na wana wa mama yako na wakusujudie. Atakayekulaani alaaniwe, na atakayekubariki abarikiwe." Ikawa Isaka alipokwisha kumbariki Yakobo, na alipokuwa Yakobo ndiyo kwanza ametoka mbele ya Isaka baba yake, mara Esau ndugu yake akaja kutoka katika kuwinda kwake. Naye pia amefanya chakula kitamu, akamletea babaye. Akamwambia baba yake, "Babangu na aondoke ale mawindo ya mwanawe, ili roho yako inibariki." Isaka baba yake akamuuliza, "Unani wewe?" Akasema, "Mimi ni mwanao Esau, mzaliwa wako wa kwanza." Isaka akatetemeka tetemeko kuu sana, akasema, "Ni nani basi yule aliyetoa mawindo akaniletea? Nami nimekwisha kula kabla hujaja wewe, nikambariki. Naam, naye atabarikiwa." Esau aliposikia maneno ya babaye, akalia kilio kikubwa cha uchungu sana. Akamwambia babaye, "Nibariki na mimi, mimi nami, ee babangu." Akasema, "Nduguyo amekuja kwa hila, akauchukua mbaraka wako." Akasema, "Je, hakuitwa Yakobo kwa haki? Maana amejitia mahali pangu mara mbili hizi. Alichukua haki yangu ya mzaliwa wa kwanza, na sasa amechukua mbaraka wangu." Akasema, "Je, hukuniwekea na mimi mbaraka?" Isaka akajibu akamwambia Esau, "Tazama, nimemfanya awe bwana wako, na ndugu zake wote nimempa kuwa watumishi wake. Kwa nafaka na mvinyo nimemtegemeza. Nami nikufanyie nini sasa mwanangu?" Esau akamwambia babaye, "Una mbaraka mmoja tu babangu? Unibariki mimi, mimi nami, ee babangu." Esau akapaza sauti yake akalia. Isaka baba yake akajibu akamwambia, "Angalia, penye manono ya nchi patakuwa makao yako, na penye umande wa mbingu unaotoka juu. Kwa upanga wako wewe utaishi, nawe utamtumikia nduguyo, na itakuwa utakapoponyoka utalivunja kongwa lake katika shingo lako. Esau akamchukia Yakobo kwa ajili ya ule mbaraka babaye aliyombarikia. Esau akasema moyoni mwake, siku za kumlilia baba yangu zinakaribia, ndipo nitakapomua ndugu yangu Yakobo. Rebeka akaarifiwa maneno ya Esau mwanawe mkubwa. Akapeleka mtu kumwita Yakobo mwanawe mdogo, akamwambia, tazama, katika habari zako Esau ndugu yako anajifariji moyo wake, maana anakusudia kukuua. Na sasa mwanangu, sikia sauti yangu, uondoke ukimbilie kwa Labani ndugu yangu huko Harani, ukae kwake siku chache, hata ghadhabu ya ndugu yako igeuke.
hata ikuondokee ghadhabu ya ndugu yako, akasahau uliomtenda, ndipo nitakakupeleka watu kukuchukua kutoka huko. Kwa nini nifiwe nanyi nyote wawili siku moja? Rebeka akamwambia Isaka, rohoni mwangu sina raha kwa sababu ya hao binti za Hethi. Kama Yakobo akitoa mke katika binti za Hethi, kama hawa binti za nchi, maisha yangu yatanifaidia nini? Mlango wa 28. Basi Isaka akamwita Yakobo, akambariki, akamwagiza akamwambia, usitwae mke wa binti za Kanaani. Ondoka uende Padan Aramu mpaka nyumba ya Bethueli baba ya mama yako, ukajitwalie huko mke katika binti za Labani ndugu wa mama yako. Na Mungu Mwenyezi akubariki, akuzidishe na kukuongeza, ili uwe mkutano wa makabila. Akupe mbaraka wa Ibrahimu, wewe na uzao wako pamoja nawe, upate kuirithi nchi ya kusafiri kwako, Mungu aliyompa Ibrahimu. Basi Isaka akampeleka Yakobo, naye akaenda Padan Aramu kwa Labani mwana wa Bethueli Mshami, ndugu wa Rebeka mama yao Yakobo na Esau. Esau akaona ya kwamba Isaka amembariki Yakobo na kumpeleka Padan Aramu ili ajitwalie mke huko, na katika kumbariki akamwagiza akasema, usitwae mke wa binti za Kanaani. Na ya kuwa Yakobo amewatii babaye na mamaye, akaenda Padan Aramu. Esau akaona ya kuwa binti za Kanaani hawakumpendeza Isaka baba yake. Basi Esau akaenda kwa Ishmaeli akamtoa Mahalathi binti Ishmaeli mwana wa Ibrahimu ndugu wa Nebayothi kuwa mkewe, pamoja na wakezi aliokuwa nao. Yakobo akatoka Beersheba kwenda Harani. Akafika mahali fulani, akakaa huko usiku kucha, maana jua lilikuwa limekuchwa. Akatwaa jiwe moja la mahali pale, akaliweka chini ya kichwa chake, akalala usingizi pale pale. Akaota ndoto, na tazama, ngazi imesimamishwa juu ya nchi, na ncha yake yafika mbinguni. Tena tazama, malaika wa Mungu anapanda na kushuka juu yake. Na tazama, Bwana amesimama juu yake, akasema, Mimi ni Bwana Mungu wa Ibrahimu baba yako na Mungu wa Isaka. Nchi hii uilalayo nitakupa wewe na uzao wako, na uzao wako utakuwa kama mavumbi ya nchi, nawe utaenea upande wa magharibi na mashariki na kaskazini na kusini. Na katika wewe na katika uzao wako jamaa zote za dunia watabarikiwa. Na tazama, mimi nipo pamoja nawe, nitakulinda kila uendako, nami nitakuleta tena mpaka nchi hii, kwa maana sitakuacha hata nitakapokufanyia hayo niliyokuambia. Yakobo akaamka katika usingizi wake, akasema, kweli Bwana yupo mahali hapa, wala mimi sikujua. Naye akaogopa akasema, mahali hapa panatisha kama nini! Bila shaka hapa ni nyumba ya Mungu, napo ndipo lango la mbinguni. Yakobo akaondoka asubuhi na mapema, akalitwaa lile jiwe aliloliweka chini ya kichwa chake, akalisimamisha kama nguzo na kumimina mafuta juu yake. Akaita jina la mahali pale Betheli, lakini jina la mji ule hapo kwanza uliitwa Luzu. Yakobo akaweka nadhiri akisema, Mungu akiwa pamoja nami, akinilinda katika njia niiendayo, na kunipa chakula nile na nguo nivae, nami nikirudi kwa amani kwa nyumba ya baba yangu, ndipo Bwana atakuwa Mungu wangu. Na jiwe hili nililolisimamisha kama nguzo litakuwa nyumba ya Mungu, na katika kila utakalonipa hakika nitakutolea wewe sehemu ya 10.